Tunatazamia ni kuelekea mchezo wa robo fainali michuano ya CHAN dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Kwa upande wako ikiwa ni shabiki timu ya sasa hivi tunazungumzia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, unatazamia vipi?
Ya, kwanza unaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwa tunahesabu tarehe, tulikuwa tunahesabu masiku, lakini sasa hivi tunahesabu masaa kuelekea katika mchezo ambao kesho tutapiga saa 2 ya usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwangu lazima nikiri kwamba mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu. Lakini kimsingi kwa namna ambavyo mikakati, mipango iliyopo Tanzania, kuona namna ambavyo tunasupport timu yetu inakwenda kufanya vizuri na imani kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, kesho kila Mtanzania aje katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuandika story, kushuhudia timu yetu ya taifa ikitoka katika hatua ya robo finali na kwenda katika hatua ya nusu finali ya mashindano ya CHAN.
Unadhani kwa kilichofanywa katika michezo iliyopita hatua ya makundi kinaakisi kitu gani kuelekea katika mchezo wa hapo kesho?
Ya, kwanza moja mabadiliko makubwa kuona namna ambavyo wachezaji wetu wanajitoa sana. Na namna ambavyo walikuwa wanajitoa kwa sababu walikuwa wanajua umuhimu wa ile mechi. Lakini mechi ya Ijumaa kwa maana ya kesho wanajua ina umuhimu zaidi. Na wanajua kwamba wachezaji wetu, kwamba Watanzania zaidi ya milioni 60 wako nyuma yao kuhakikisha kwamba wanakwenda kutupambania. Kwa hiyo mimi naamini ukiangalia mechi hizi zilizopita lazima tuwapongeze wachezaji wa timu ya taifa, wamejitoa sana. Wamejitoa kwenye jasho, wamejitoa kwenye damu ili kuhakikisha kwamba wanaipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwakumbushe wachezaji bado jukumu hilo liko kwao, kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuona na kwa namna moja au namna nyingine taifa hili wao wanakuwa mabalozi mazuri wazuri kwenda kuwakilisha katika soka hususan kwenye bara la Afrika. Afrika leo kuna nchi 54 ambao ni wanachama wa CAF. Mnapokwenda nyinyi kufanya vizuri, mnakwenda kutengeneza utambulisho zaidi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake leo timu ya taifa wanapokwenda kuchukua mashindano ya CHAN, timu 50 na nchi 54 watakao tafakari nani bingwa mwaka huu katika mashindano ya CHAN. Maana yake kwamba lazima atakuja atasema bingwa ni nani? Ni Tanzania. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itafikia mahala wao watakuwa mabalozi wazuri hata kwenda kuwakilisha talii ambazo tunazo katika maeneo mbalimbali.
Nikushukuru sana.
Asante sana.